Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Katika taarifa yetu ya leo tutakuleteeni taarifa inayoelezea kuwa Israel inaendelea bado kufanya jinai huko Gaza na katika ukingo wa Maghrib kwa kuyapiga kwa makombora maeneo mbalimbali bila kujali mauaji inayoyafanya dhidi ya raia wasiokuwa na hatia. Hii ni taarifa ambayo imetolewa siku ya Jumatatu tarehe 8 mwezi huu wa 7 2024. Utawala pandikizi wa Kizayuni umeendelea kufanya jinai na mauaji ya kutisha dhidi ya wananchi wasio na hatia wa Palestine katika ukanda wa Gaza na ukingo wa Maghrib wa mto Jordan. Richard Sowell, mkuu wa chuo cha St. George's huko Baitul Muqaddas, amesema kwamba amepata taarifa inayosema kuwa hospitali ya Al-Ahli katika jiji la Gaza imepigwa kwa makombora mawili usiku wa kuamkia Jumatatu Julai 8, 2024. Matamshi yake haya aliyoyatoa kupitia mtandao wa kijamii wa X yamekuja wakati jeshi dhalimu la Israel likiwa limetanua operesheni zake katika wilaya tofauti ya Gaza na kuwalazimisha maelfu ya wananchi kukimbia maeneo hayo. Hakuna nukta hata moja ya Gaza ambayo ni salama, si mashule, si mahospitali, si maeneo mengine yote. Hii ni kusema kuwa kukosekana vifaa vya matibabu kumeshapelekea wagonjwa 436 wa saratani kupoteza maisha huko Gaza tangu Oktoba 7, 2023 kutokana na mzingiro na vikwazo vilivyowekwa na Mazayuni wa kupatikana dawa na huduma za kibinadamu. Jinai za Israeli dhidi ya Wapalestina haziishii ukanda wa Gaza tu, bali katika maeneo ya ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Kila leo wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wanafanya jinai ikiwa ni pamoja na kuwateka raia wa Palestina na kuwapeleka kusikojulikana na kuwatendea kinyama kadiri imani ya Uzayuni ilivyo. Uvamizi na kukamatwa watu kwa wingi limekuwa ni jambo la karibu kila siku katika ardhi ya Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni tangu Israeli ilipoanzisha vita vya kijinai dhidi ya Gaza mnamo Oktoba 7, 2023. Jeshi la Israeli linadai kiuongo kuwa limekamata zaidi ya Wapalestina 4,010, kwani asasi za kufuatilia mateka wa Palestina inasema kuwa zaidi ya Wapalestina 9,500 wameshatekwa nyara kikatili na utawala wa Kizayuni tangu Oktoba 7, 23. Wapalestina hao wanashikiliwa kidhulma bila kufunguliwa mashtaka kwa kuwa hawana kosa lolote isipokuwa kosa lao kubwa ni kuumbwa kwao na Mungu aliyewaumba kuwa Waarabu tena wenyeji wa Palestina. Wakati huo huo, kwa upande wa vyombo vya habari vya Magharibi vinaripoti kuwa kikosi cha ulinzi cha Israel ilisema kuwa kiliwashambulia magaidi kadhaa waliokuwa wakiendesha shughuli zao katika majengo yaliyo katika eneo la shule ya Al-Jaun. Hii ni habari ambayo inasikitisha, ambapo Mazayuni ambao ni wavamizi wa ardhi ya Palestine wanawaita wenye ardhi yao, wenyeji wa nchi yao kuwa ni magaidi badala ya kuwa wao ndio magaidi waliovamia ardhi za Palestine na kuziita Israel. Wakati huo huo, kumekuwa na ripoti kwamba watu 10 waliuliwa katika shambulio tofauti la anga kwenye nyumba za makazi ya raia katika kambi hiyo. Video kutoka eneo la shambulizi la shule ya Nusrat inaonyesha watu wazima na watoto wakipiga kelele katika barabara iliyojaa moshi na vumbi na vifusi, huku wakikimbia kusaidia majeruhi. Manusura mmoja wa shambulio hilo la jeshi la Kizayuni ambaye ni mwanamke aliambia shirika la habari la AFP jinsi baadhi ya watoto wadogo waliodhulumiwa uhai wao kinyama walipokuwa wakisoma Korani tukufu wakati jengo hilo lilipolipuliwa na Mazayuni. Hii ni mara ya nne mama huyo anasema kwa Mazayuni wanalenga na kuzishambulia shule bila kutoa onyo kwa nia ya kuangamiza kila aliyemo ndani ya jengo wanalolishambulia. Chanzo cha ndani ya jeshi la Israel kilidai kuwa lengo lilikuwa kushambulia chumba kinachodaiwa kutumiwa na polisi wa Hamas, lakini hata hivyo hakuna uthibitisho wowote uliotolewa juu ya madai hayo kwa sababu jengo hilo kubwa lilikuwa likikaliwa na watu wapatao 7,000 na huenda Israel ililenga kulishambulia jengo hilo kwa Kwa nia ya kuangamiza idadi ya Wapalestina kwa wingi kwa wakati mmoja, kama ambavyo ni nia yao na wamekuwa wakifanya hivyo kila mara. Hamas ilisema waandishi wa habari watano wa ndani ni miongoni mwa waliouliwa katika mashambulizi ya Israeli siku ya Jumamosi Julai 6, 2024, wakiuliwa wao pamoja na familia zao, nao pia waliripotiwa kulengwa kwa makusudi. Zaidi ya waandishi wa habari 100 wamepoteza maisha huko Gaza tangu mashambulizi ya Oktoba 7 kulingana na waandishi wasio na mipaka. Hamas ilisema vifo vitano vya hivi karibuni inafanya idadi ya waandishi wa habari waliokwisha uliwa na majeshi ya Israel kufikia 158. Takriban watu 50 walijeruhiwa katika shambulio hilo, maafisa wa Gaza wamesema. Katika taarifa iliyotumwa kwenye mtandao wa X ambao zamani ulijulikana kama Twitter, jeshi la Israel lilithibitisha kushambulia majengo ya shule ikisema kuwa imechukua hatua nyingi kupunguza hatari ya kuwadhuru raia, ikiwa ni pamoja na matumizi ya uchunguzi sahihi wa angani na intelijensia ya ziada. Wanamgambo wa Hamas walikuwa wakitumia eneo hilo kama maficho kufanya mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa Israel, taarifa ambayo haina ukweli wowote, bali kinachojulikana ni Israel kutimiza azma yake ya kuangamiza taifa zima la Palestina kwa nia ya kupora kwa mabavu nchi yao. Hamas imeliita shambulio hilo kama mauaji dhidi ya raia wasiokuwa na ulinzi. Wengi wa waliofariki na kujeruhiwa walikuwa ni wanawake, watoto na wazee, Hamas imesema kupitia channel yake ya Telegram kwa lugha ya Kiingereza. Wakati huo huo, hayo yakiendelea, taarifa zilizochapishwa na vyombo vya habari mnamo siku ya Jumanne Julai 9, 2024 zinasema Wapalestina wameendelea kukimbia vita vikali katika mji wa Gaza City, wakati wanajeshi wa Israeli wakitanua orodha ya maeneo wanayowataka wananchi waondoke kufuatia mashambulio yao. Vikosi vya Israeli vinasogea zaidi katika mji mkubwa kabisa wa ukanda wa Gaza kuwatafuta wanamgambo waliojipanga upya katika eneo hilo. Hadi sasa Israeli hawajafanikiwa kupata wanamgambo wa Hamas wanaowatafuta. Kilichobaki kwa jeshi hilo ni kuendeleza mauaji hadi kuhakikisha kwamba wanaangamiza taifa zima la Palestina. Wanamukawama wa Hamas wameonya kwamba mashambulizi hayo mapya ya Israeli pamoja na watu kukimbia makazi ni hatua inayoweza kusababisha kuvunjika kwa mazungumzo ya muda mrefu ya kutafuta usuluhisho wa mapigano pamoja na kuachiliwa kwa mateka. Katika siku za hivi karibuni, wapatanishi wameongeza juhudi za kumaliza vita hivyo vya miezi 9, huku ikielezwa kwamba pande zote mbili zilikuwa zikikaribia kufikia mwafaka. Israeli inawataka Wapalestina waondoke Gaza City kabla ya kuanza mashambulio yao ya siku ya Jumatatu Julai 8, 2029, lakini Wapalestina wamesema hawana mahali pa kukimbilia wala pa kuhamia kutokana na ukweli kuwa hakuna mahala salama katika ukanda wa Gaza. Wakati hayo yakijiri, Umoja wa Mataifa umepinga amri iliyotolewa na Israel huko Gaza ya kuwataka wakazi wa eneo hilo kuondoka, huku jeshi la taifa hilo likiripotiwa kusababisha mauaji wa Palestina zaidi 18 katika siku ya pili ya mashambulio yao huko Gaza. Israeli imetanua onyo lake kwa maeneo mengine mengi ya ukanda wa Gaza, ikitaka wakazi wa maeneo hayo kuondoka mara moja ili iendelee na operesheni yake ya kuua watu kwa anuani ya kuwasaka wapiganaji wa Hamas. Tangu tarehe 27 Juni, Israeli imetoa amri tatu kwa Wapalestina kuondoka katika miji ya Gaza na katika eneo la kusini la mji huo. Tayari shirika la Umoja wa Mataifa limekadiria kuwa maelfu ya Wapalestina wameshautoroka mji. Wakazi waliobaki huko wameripoti kusikia milio ya makombora na ufyatulianaji risasi pamoja na kuona ndege za helikopta angani usiku kucha katika maeneo ya kusini magharibi ya Gaza. Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imeshitushwa na amri ya Israel kutaka Wafalestina waondoke makwao, ikisema tayari watu hao wamepoteza makazi yao mara kadhaa kuelekea katika maeneo ambayo pia jeshi la Israel linaendelea kushambulia na raia pia kuendelea kuuawa na kujeruhiwa. Inavyoelekea ni kama vile Israel inapeleka amri ya kuwataka raia wa Gaza kuondoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ili huko wanakohamiwa iwe ni shabaha rahisi ya kuwalenga na kuwamaliza. Jeshi la Israeli limesema linapambana na ugaidi unaofanywa na Hamas huku likisema tayari limeshawaua wanamgambo kadhaa kupitia mashambulizi ya angani na ardhini na kukamata silaha za wanamgambo hao. Hamas nayo imejibu na kusema kuwa mashambulizi yaliyosababisha mauaji wa Palestina 18 yanatia doa mazungumzo ya kusitisha mapigano ya Gaza yanayotarajiwa kuanza tena tarehe 10 mwezi wa 7 2024 nchini Qatar. Kiongozi wa mukawama wa Hamas Ismail Hania amesema mashambulizi hayo yanaweza kurudisha nyuma juhudi za mazungumzo hayo na mchakato mzima wa kuanza upya kwa mazungumzo. Hania amedai waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anajaribu kwa makusudi kusambaratisha mazungumzo hayo kwa kuimarisha jeshi lake katika Gaza. Kiongozi wa Hamas amezungumza na wapatanishi kuhusu usitishaji vita katika eneo la Gaza. Huku hayo yakiarifiwa, wapatanishi wa Misri na Qatar wanaoungwa mkono na Marekani wameendeleza juhudi zao wiki hii za kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano ya Gaza na kuachiwa kwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas na pia kurejea wafungwa wa Kifalestina wanaozuiliwa katika nchi ya Israel. Mkuu wa shirika la ujasusi la Marekani CIA William Burns na wenzake wa shirika la ujasusi la Israel Mossad David Barnea wanatarajiwa kusafiri kuelekea Doha kwa mazungumzo hayo na pia kukutana na waziri mkuu wa Qatar. Hayo yakijiri, taarifa iliyotolewa mnamo tarehe 9 Julai inakisema kuwa wana mapambano wa Kiislamu wa Palestina Hamas imeashiria kuendelea kwa jinai za utawala wa Kizayuni dhidi ya Palestina na kusema kuwa Wazayuni kamwe hawawezi kuwapigisha magoti wananchi wa Palestina. Hamas imesema kuwa jinai za kikatili za adui mzayuni zinazotekelezwa kwa himaya ya uungaji mkono wa pande zote za serikali ya Marekani na kusisitiza kuwa adui mzayuni abadan hatoweza kuwapigisha magoti wananchi wa Palestina hadi kufikia kiwango cha wao wa Palestina kuachia Mayahudi nchi yao. Hamas imesema kuwa kushtaji mashambulizi ya kijeshi ya utawala wa Kiisraeli unayokalia Kudsi kwa mabavu na uvamizi wake dhidi ya maeneo mbalimbali ya miji ya Gaza ni katika kuendeleza mauaji ya kimbari ya kila uchao ya Israeli dhidi ya Palestina. Harakati hiyo ya mukawama imetoa wito wa jamii ya kimataifa na Umoja wa Mataifa kutekeleza majukumu yao ili kusitisha jinai na mauaji ya kimbari dhidi ya Palestina. Wakati huo huo, kundi la Saraya al-Quds ambalo ni tawi la kijeshi la harakati ya Jihadul Islami ya Palestina imeishambulia kwa makombora kamandi kuu ya utawala wa Kizayuni katika korido ya Netzarim. Huko nyuma, Kanali 14 ya Israel iliripoti kuwanukuu maafisa wa jeshi la utawala huo wa ghasibu wa Israeli kuwa kwa kuzingatia uchunguzi uliofanywa kuhusiana na operesheni ya wanamukawama wa Palestina wa kimbunga cha Al-Aqsa cha tarehe 7 Oktoba mwaka jana, baadhi ya makamanda wa Israeli wanaamini kuwa jeshi hilo limekwisha feli tayari katika majukumu yake huko Gaza na halitoweza kufata mafanikio wanayotarajia katika kuendeleza mauaji hayo. Haya ndiyo yanayojiri katika siku zisizozidi 4 au 5 zilizopita katika eneo la Gaza. Wakati mazungumzo yakiendelea kutafuta njia itakayokuwa sahihi katika kusitisha vita hivi, Israeli nayo imezidisha mapambano yake, imezidisha mauaji yake. Sababu kubwa ni kwamba Israeli ilianza kuvamia Gaza City na kuvunja mji, karibu mji mzima wote wakaumaliza, na wakatoa maelekezo kwamba wananchi wote wa Gaza wanaoishi Gaza City wahamie katika maeneo ya Rafa ambako ni salama. Wakati Israel ilipokwisha kufanya hivyo, ilihamia nayo pia katika miji mingine kama kule Khan Yunus na mpaka wakafika kule Rafa ambako watu walikimbilia na wakaendeleza mauaji. Wakati wakitoa taarifa kwamba umemaliza Hamasi katika Gaza City, wakati huo huo mapambano yameibuka upya katika mji ule ambao wao wamedai kuwa wameshamaliza mapambano hayo na wameanza vita upya, na sasa wanadai pia watu waondoke katika mji huo, kitendo ambacho kinawafanya Wazayuni wachanganyikiwe na waone kwamba hakuna njia ya kufanya zaidi ya kupiga kiholela mahala popote, njia yoyote, nyumba yoyote, bila kujali kilichomo ndani. Na hii ndiyo iliyopelekea viongozi wa kijeshi na wanajeshi wakuu wa Kiisraeli kutoa maelezo ya kumweleza Netanyahu kwamba anachokihitaji Netanyahu kwamba amalize Wafalastini wote wanaoitwa Hamas ama wapiganaji wa Hamas, jambo hilo halitowezekana. Katika wakati ambapo swala la Hamas katika Gaza halijamalizika, Netanyahu anataka vita vianze Baina ya Israeli na Lebanon. Jambo hilo limeonywa takriban na dunia. Hii ni kwa sababu Israel haina ubavu wa kupambana na Hizbullah, na sababu yake ni kwamba Hizbullah wana vifaa vya kutosha, wana silaha za kutosha, wana wapiganaji wa kutosha, na kuna nchi kadhaa kama vile Pakistan, Yemen, Iraq, Syria, Iran. Nchi hizi zote ziko tayari kupeleka wanajeshi kuisaidia Hizbullah katika Lebanon kupambana na Yahudi. Katika hali kama hiyo, ni vigumu Israel kuweza kushinda katika kipindi ambacho imeshindwa kuwamaliza Hamas ambao ni kikundi kidogo kiliko katika eneo dogo walilolizingira kwa miaka zaidi ya 50. Wamelizingira hilo eneo kuhakikisha hakuna kinachoingia cha hatari kwao, lakini leo ni mwezi wa 9 toka Hamas umeanza kupigana na Mayahudi na mpaka leo hawajui wamewaua Hamas wangapi na wamewabakisha wangapi. Badala yake wamekuwa wakiua wazee, watoto, vijana, askari, raia bila kujali, kwa sababu hawana uwezo wa kupigana na Hamas ambao hawana silaha isipokuwa silaha za kienyeji. Kwa hiyo kitu kikubwa kilichopo hapa ni kumuomba Mwenyezi Mungu, ama vita hivi viishe, ama Yahudi apeleke vita vyake katika Hizbullah ili mwisho wake ufike. Hii ndiyo kinachozungumzwa katika duru nyingi za kimataifa kwamba endapo Israel itaamua kwenda kuingia kupambana na Hizbullah ambayo itapata msaada kutoka nchi mbalimbali, itakuwa ni vigumu taifa hilo kuweza kuendelea, ukizingatia kwamba Hizbullah wana uwezo wa kupiga mahala popote wanapopataka ndani ya Israel. Wanavifahamu vituo vyote vya Israel vya kijeshi vya chini ya ardhi na vilivyo juu ya ardhi, na wana uwezo wa kuvishambulia bila Iron Dome za Kiyahudi kuweza kuzuia. Haya ndio mambo ambayo yanaendelea, ndugu zanguni. Mambo haya hayana ufahari wowote, si mazuri kuyasikia, yanatia huzuni kubwa. Kwa upande wetu sisi ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Tumwombe Mwenyezi Mungu ajalie maafikiano yapatikane. Wanaopigania kusitisha vita hivi, Mwenyezi Mungu awaongoze waweze kufikia itifaki, wapatikane mapatano na vita visimame. Kuomba kwa Mwenyezi Mungu ndio kitu kikubwa zaidi. Tumuombe Mwenyezi Mungu asaidie, atupe msaada wake ili watu wa Palestine wapate ahueni, wapate kuishi kama tunavyoishi sisi na kufurahi kama tunavyofurahi sisi, badala ya kuishi maisha ya hofu huku wakiwa wamenyang'anywa ardhi yao na kuuliwa na hawana kauli yoyote na hawana msaada yoyote mbele ya macho ya kinachojiita Umoja wa Mataifa, ili kuweza kushiriki na sisi katika mapambano hayo. Mapambano yetu zaidi iwe ni katika kumwomba Mwenyezi Mungu katika ibada zetu, kila baada ya swala, tunaposimama usiku, tunapokuwa katika ibada mbalimbali, tunapokuwa katika mikusanyiko mbalimbali, tusisahau ndugu zanguni kuwaombea ndugu zetu wa Palestine kwa jumla, eneo zima la Mashariki ya Kati lipate amani inayotokana na shari ya Yahudi. Mwenyezi Mungu awadhalilishe Mayahudi. Mwenyezi Mungu awaparaganyishe Mayahudi, wasambaane na dhamiri zao ziwe tofauti, na serikali yao isambaratike, na waondoke kwa usalama katika maeneo ya ardhi za Wafalastini wanazokalia, ili amani ipatikane. Dua ndugu zangu, tusisahau. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.